Mtazamaji wa Sematv, karibu. Tupo bado Geita hapa katika maonyesho ya saba ya teknolojia za uchimbaji wa madini, na hapa tupo katika banda la STAMICO na tunakutana na mkurugenzi wa taasisi inaitwa The Foundation for Disabilities Hope. Yeye atajitambulisha majina yake mawili na atatuambia kwa nini hasa yuko hapa, na atatuambia mambo kadha wa kadha ya taasisi yake na namna ambavyo wanajitahidi kuwasaidia na kusimamia maendeleo na ustawi wa watu wenye ulemavu. Karibu sana.
Asante, mi naitwa Michael Salali, ni mkurugenzi wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope, taasisi ambayo imekuwa ikifanya kazi ya kutetea makundi ya watu wenye ulemavu, na tunafanya kazi nchi nzima na kwa maana ya Tanzania bara katika maeneo tofauti tofauti ya mikoa. Tuko kwenye maonyesho ya wiki ya madini hapa Geita. Tunashukuru sana, tumekuja hapa Geita kwa ajili ya kuonyesha Rafiki Briquette. Huu ni mkaa mbadala ambao tunashirikiana. Tunashukuru sana na wafadhili wetu STAMICO kwa namna ambavyo wamekuwa wakiwezesha makundi ya watu wenye ulemavu. Takumbuka kwamba sasa hivi dunia iko inakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunakabiliwa na changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira, na ajenda ya Mheshimiwa Rais, ajenda ya serikali ni kuona Watanzania wanaweza kutumia nishati safi. Kwa hiyo kupitia shirika la madini la taifa STAMICO imekuja na mkaa mbadala wa Rafiki Briquette ambao sasa mkaa huu unawezesha Watanzania kutumia nishati safi. Kwa na sisi kama watu wenye ulemavu, kama sehemu ya Watanzania, tumekuwa tukishiriki na tumekuwa washirika wa karibu katika kuhakikisha kwamba tunatumia mkaa huu na tunahamasisha pia Watanzania wengine kutumia mkaa huu. Kwa nini? Kwa sababu watu wenye ulemavu ndio waathirika namba moja pindi uharibifu wa mazingira unapokuwa unajitokeza. Mtakumbuka kwamba sisi watu wenye ualbino tumekuwa tukikabiliwa na changamoto kubwa ya saratani ya ngozi, na saratani ya ngozi imekuwa ikisababishwa na kupenya kwa mionzi ya jua kwa urahisi kutokana na kukosekana kwa vimvuli, kwa maana ya jamii, watu wanakata miti, hivyo vimvuli vinaondoka, na hivyo pia mionzi ya jua kupenya kirahisi kwenye ngozi zetu. Kwa hiyo sisi kama watu wenye ulemavu, especially sisi watu wenye ualbino, tumekuwa waathirika namba moja pindi uharibifu wa mazingira unapokuwa ukijitokeza. Kwa kupitia Rafiki Briquette inawezesha sasa watu wenye ulemavu kuwa na muda mrefu wa kuishi, lakini Watanzania pia kuepuka magonjwa na visababishi vya kupoteza maisha ambavyo vingeweza kutokea kwa sababu ya kutumia nishati chafu. Kwa hiyo sisi kama watu wenye ulemavu tunashukuru, lakini pia tunashukuru sana shirika la madini la taifa STAMICO kwa kuja na maono ya Rafiki Briquette ambayo sasa imewezesha Watanzania kutumia nishati safi, na sisi kama watu wenye ulemavu tunapata kipato kupitia kuuza huu mkaa wa nishati safi, kwa sababu sisi ni mawakala wa huu mkaa wa nishati safi wa Rafiki Briquette ambao tunauza Dodoma na maeneo mengine, lakini pia tunahamasisha Watanzania kutumia huu mkaa wa Rafiki Briquette ili sasa jamii iweze kuondokana na matumizi ya nishati chafu.
Pamoja na mambo mazuri ambayo STAMICO inafanya kushirikiana na nyinyi, hizi zote tunaweza kusema na jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba niambie, tangu kuingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan, hali ya ustawi wa watu wenye ulemavu wa ngozi nchini ikoje? Tukikumbuka kwamba kipindi cha nyuma mlikuwa mkikabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo na upungufu wa upatikanaji wa mafuta ya sunscreen yale ambayo yanasaidia. Tuambie na hali ya vituo vya kwenda kupatia matibabu ikoje mpaka sasa?
Kumekuwa na jitihada za makusudi zinazofanyika katika kusaidia watu wenye ulemavu kupata vifaa saidizi, na tunaona kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imekuwa ikijitahidi kuhakikisha kwamba inaungana na wadau wengine ikiwemo sisi taasisi yetu ya Foundation for Disability katika kutoa vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa namna kubwa tumepiga hatua katika kuwezesha makundi ya watu wenye ulemavu kuweza kupata vifaa saidizi, japo bado hatujafika kwenye maeneo yote, na ndoto yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia watu wenye ulemavu wanapata vifaa saidizi kwa urahisi. Na sasa hivi tunakuja na mpango wa kuwezesha kuwa na kliniki za watu wenye ualbino kwenye hospitali zote nchi nzima. Kwa nini? Tunataka kuona kwamba tunaweza kuepukana na tatizo la saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino. Ndugu zangu wenye ualbino kule vijijini wamekuwa wakiathirika sana na mionzi ya jua, wamekuwa wakiathirika sana na tatizo la saratani ya ngozi. Kwa hiyo tumeendelea kufanya effort kupitia wadau mbalimbali, serikali, kuona kwamba tunakuja na mkakati wa kuwa na kliniki za ngozi kwenye kila hospitali ili Kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa makundi ya watu wenye ulemavu. Lakini pia tumeendelea kuona jitihada zinafanyika. Kwa mfano kwa mwaka huu wa budget, serikali imetenga fedha kwa ajili ya ununuaji wa mafuta kinga kwa ajili ya watu wenye ualbino. Hii ni hatua muhimu ya kupongezwa. Lakini sasa tunaomba jamii na Watanzania na bado tuna changamoto hiyo kubwa. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuona namna ya kuendelea kuwa na vifaa saidizi ambavyo vinaweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kuweza kupata huduma, lakini pia kuendelea kuboresha miundombinu. Wakati mwingine tunaweza kumaliza matatizo haya ya kuwa na vifaa saidizi kwa sababu tu tukiwa na tumeweka infrastructure nzuri, miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu. Kwa jitihada hizi zikifanywa kwa pamoja na ushirikiano wa pamoja, utaweza kupunguza tatizo na hatimaye kulitokomeza kabisa.